Mi na believe kuna heaven na kuna hell.
Na kuna hell.
Mi na believe.
Hata mimi na believe, manze.
Dunia itakuja kuisha.
Wewe ndio utaisha.
The coming of the Messiah, bro. Soma Biblia.
Jamaa alikufa mara sita akaamuka bado.
Kufa ya kwanza, wakazika.
Alikufa ya kwanza wakamweka kwa jeneza akaamuka, watu wakakimbia.
Ya pili.
Ya pili hivyo, ya tatu, si ati zikifuatana after some years, some years. Na msadi watu wakatoroka, sasa anaishi kwa msituni. Sasa hata hawezi andikwa job. Hadi hiyo ya mwisho wakadhani sasa amekufa, akalala kwa freezer 3 days. Akapelekwa kuzikwa, akaamuka manzi. Wakamchomea kwa nyumba, wamuua kabisa, akaamuka bado. Sasa watu wanashangaa, huyu ni ghost ama huyu ni nini?
Woza woza. My name is Baz Noel with the BA BU. I love you so much. And make sure you hit that notification bell.
Belti.
Hiyo bell uifunge kabisa. Sasa let's do an introduction, then tutajua what we're going to do today.
Shapao, it's your guy, Baby Name in the building.
Eminem.
Make sure go subscribe.
Eminem.
Let's make it to 10K subscribers.
Shapao is a boy Real Sam.
How much is this one?
Is a boy Real Sam.
This one, let me say $1,000, man.
What about this one? What about this one, man?
Rolex.
We got two houses right here.
What about this one, man?
Like this, it's like a Lamborghini. You feel me?
Sorry?
Lamborghini.
Lamborghini.
Yeah.
How much is that?
It's pro $100,000.
Oh, wow, amazing. What about this one? I see this.
I think this is no, I don't.
Do you have a wife? You have a girlfriend?
Probably something like that.
Wow.
Oh. Mwingia.
Nice one.
Kuna mwingine.
Real Nyash.
Real Sam show YouTube bro to 20K subscribers.
Really Bundo. Bundo Gang.
Kuna dem alisema ulimgonga hadi akasahau ngodha manze.
Mimi sikuwahi nini, labda kama niliwenda nikugonga juu nasema vitu hata sielewi.
Ati uligonga basi hata kabeba ngoza kwa kichwa.
Uba alinigonga kaa nimedoze manze. Nikaamka toka katikati iko ndani. Ah.
Before hata nijitaje manza tena nasikia nini? Nasikia ma forex trader wanapeana mkundu. Ndio ufunzwe.
Sam pia wewe ulikuwa unasema wewe ni forex trader.
Ah, mimi nafanya binary. Mimi sifanyi forex.
Binary.
Oh, binary si ya mkundu. Forex ni ya mkundu.
Binary ni ya nini?
Binary. Nitafute bro, toa nguo nikufunze.
Wow.
Yaani kali, yaani kali.
Nitoe nguo nifunze.
Na by the way, wewe unaweza? Mimi naye naweza. Bora wamenionyesha pesa hivi.
Unaona hii trick umesema bro, watu wana mamanzo wasi wanagonga mamanzo zetu huko nje. Anamwambia tu usimind wewe kuja tu alafu utoe nguo.
Toa nikupandishe cheo.
Ukishatoa nguo mimi nitakuweka hapo juu, utakuwa unalipa kitu kama 50,000, 70,000. Eh? Si mbaya though. Kama kuandikwa kazi, alafu tunaona venye wewe uko hivi, umeandika kwa ofisi, alafu hiyo ofisi umeandikwa ndani, mdosi ni madhe wa 70 years. Sasa madhe anataka kupandisha cheo, anasema mgonge.
Mimi naacha hiyo kazi. Yaani ujinga. Yaani ujinga unatuambia umadhani pandishe cheo nipeleke wapi?
Si mkule alafu akupandishe cheo.
Sienda jikule.
Uweze mkule.
Ona za kula, wewe na kujui wewe.
Wewe unasema unakula kula.
Ona za huyu.
Sikia huyu.
Ona za gonga huyu.
Huyo mama.
Wewe mimi nagonga, mimi acha nikwambie mimi nagonga.
Oh mama, unaona mtu ajiongelelee.
Lakini si ulisema sasa kama wewe unagonga mshosho.
Hakuna awe. Kama unagonga
Nani ulisema ni bure.
Nani alisema?
hadi akishinda kutembea, wewe acha ufala, huyu msana anaweza huyu.
Ulisema unagonga mshosho ngapi?
Mimi sasa kwanza maisha yangu iko shwari. Mimi sasa maisha yangu iko shwari, maisha yangu unaona hadi navaa macho nne bro.
Shwari gani?
Yaani unanawiri. You have.
Wacha nikwambie, unaona kama unataka kujua unaanza kuwa tajiri. Uonangi vizuri, uonangi faa, unaanza kuvaa macho nne kama hizi. Unapata.
Hiyo yote imezimwa.
Sasa wewe bado you need uko yani unafaa kuona faa.
Aya, let me ask you a question.
Kuna pesa zako ziko faa za ujaona.
Acha nimuulize swali. Acha niulize jamaa swali. Hizo macho ile like amevaa for how long hivi juu nasikia.
Juu mimi naona ni basi show ndio amevaa macho nne sana.
Okay, tukiashanga kamera mimi huzitoa. Na pia zinaweza zifinya zikuwe invisible, so sometimes new amuonangi.
Oh. Wow.
Yeah.
Hii kama nasikia ati nyinyi mnaona form, mimi naona nini?
Nyinyi mkiona 6 kumbe mimi naona 9, 9.
So nyinyi mnaona ikiwa hivi, mnadhani 6 kumbe ni 9.
Kuna siku moja Samu alisema ati yeye anaona ni vijiti. Aliona sema anaona rungu ama si tunaona mikono.
Eh.
Yaani watu tunaona vitu tofauti.
Manze.
Haya. Niko hapa na swali.
Pole za dinyo mama akupandishe cheo.
Hey bro. Tunagonga kwani ni nini? Kwani ni kesho?
Wewe ni malaya. Wewe ni malaya.
Kwani ni kesho? Kwani ni kesho?
Wewe na huyu nyinyi
Sawa jamaa kali alisema.
Nani huyu?
wewe
Sawa boy kali alisema anagonga mshosho.
alisema ilikuwa enzi za zamani. Basi nirudishe jana niseme tena.
Si hivyo kesho tupe utasema tu hivyo.
Nirudishe. Si ni shauri yako, mimi siwezi gongo mama.
Hadi ukasema
Mademu, mimi siwezi gongo mama. Mimi niko hapa juu yenu mademu. Nyinyi vijana wadogo mnataka kuolewa. Mnataka kulana ndo mpandishe cheo.
sikuelewa. Wewe ulezi, wewe ndio ulikuwa na haya. Tena kuda wewe ndio ulikuwa unaambia Alma unataka kuweke. Aka jamaa kaliambia Alma, nataka uniweke. Alma anasema siwezi kuweka. Alafu saa hizi anasema sisi tunataka tuwekwe na mama.
Shauri yako manze. Hiyo ni shauri yako. Kama unaweza kula mama, mimi siwezi kula mama.
Lakini unakula mshosho.
Sasa sijui kama Alma ni mama kwako.
Kwani Alma si mama, Alma ni demu.
Na sasa kwa nini unamtaja?
Tusiongelele Alma. Wewe
Siende amemtaja bro. Mimi nimemwongea.
Ubo alisema ana
Wewe ukipata sahihi dem ako 20 something. Bro, hata akikuweka hiyo it's fine. Ako 20 something bro.
Tunapita nayo.
Lakini wao wamesema mama wa 70 bro. Si ni ameisema hapa.
Kwanza unajua umezoea wale wa Kilimani wale.
how do you think about depression ni real?
How do you think?
Ushai kuwa depressed?
Mimi sijai kuwa depressed.
So ushaiweka status kwa moja ukasema depression ni real?
No, like hiyo niliekanga vile unakumbuka ule boys mwingine sijui kama unamjua. Alikuwanga Instagram, alidedi, una get. But ukifollow story yake sijui alikuwa tu depressed na akajifunga kwa nyumba akapatwa kama dead, una get. So like mimi iliniuma cause tulikuwa tuna follow each other, una get. But me personally mimi sijai kuwa depressed. Wewe ushaikuwa depressed? Yeah, so yeah. Uliza mtu mwingine.
Naonanga because inafikia mahali mtu maybe amefika mahali amejiua, life ni hard.
Manze.
So just why nimeuliza.
Lakini mi kitu naweza ambia wasee, hata kama life ni hard aje bana, don't usijiue. Kila msee anapitianga hapo, una get? Na inaishanga, usijiue bro, like you just do what you can do. Kama unasikia tu uko mbaya sana, tafuta rafiki yako anaweza kupea that attention, una get?
Wewe unasikia tu uko mbaya. Comment tu hapo. Comment tu hapo ndakutumia chuani.
Manze, comment tu hapo na namba yako na watakuja wengi hadi mwenye ako nayo Amex kudanganya, watakuja wengi.
Wacha tu comment, mimi nataka comments. Comments tu chuani chuani.
Chwali.
Sawa, by the way usikufe juu ya depressed, by the way, kuwa depression ni real.
Tafuta rafiki yako chill na yeye, si ndio?
Ni real. Hata hao marafiki ndio wanafanya wengine wanakuwa depressed.
But ngoja, depression ndio stress.
Okay.
I guess inaletwa na stress, una get?
Nimeuliza depression ndio stress. Because wanaweza kuambia ni kama mtu akwambie define stress.
Sasa depression. Sikia, sikia.
What is stress?
Depression ni nini? Ni inaitwanga aje? Wacha mambo ya kudefine hapa tuko.
Define stress, alafu define depression.
Sasa usikie. Stress ni ile tu, niko na stress manze. Not sijakula, sijafanya hii na hii na hii. Like yani iko tu temporary. Depressed sasa ni times 3 ya hiyo stress. Una get bombo clat. Yeah.
Aya. Define the word
Define aje, acha ujinga.
depression.
Podcast tuko hapa hivi kwa podcast sasa tena mambo ya wewe toka, wewe jiongeleshe.
Tuambie depression ni nini bwana? Tuambie depression ni nini? Depression ni nini? Tuambie depression ni nini?
Siulize Sam, siulize hata ule msaje ongea.
Mbona unaacha umsonga?
Bro, depression ni nini?
Nani mwenyewe hajui 100%.
Depression. Mi naweza sema ukiwa umefika situation nasikia
Mtu akikwambia niko depressed, una understand aje? Because mi hizi word mbili zinanichanganya. Si ati nauliza in a bad way. Stress, depression.
tuseme depressed ni mtu anasikia amefika mwisho yani.
Ako yaani amefika mwisho wa maisha.
Ama ikuwe ni njaa inamsumbua.
Ako kwa road.
Hebu shika hii.
Ama ikuwe ni njaa inamsumbua, unajua unaweza kuwa tena unasumbuliwa na njaa alafu bado uko depressed bado.
But mimi nishaikuwa depressed.
Acha ujinga. Unaitamani, utakufa, mimi nakushow.
Utakufa vibaya.
Ngoja, ngoja. Unajua hili kitu yenyewe mtu mwenyewe wewe hujua. Bro, unaweza jua wewe mwenyewe lakini mtu mwingine hajui.
Sababu tueleze ulikuwa
That's real bro.
Bro, ukiwa depressed, everyone atajua.
depressed aje?
Mimi nakuambia wallahi mbele ya Mungu.
What are you going through, bro?
Ulikuwa depressed aje?
Juu ya nini?
Iliisha.
Ulikuwa na yeah, what were you
Yeah, ilikuwa nini?
Ilikuwa nini?
going through?
Mambo ya life.
Gani?
Story ya life bro. Life inaweza kufikisha mahali kweli, lakini ilikuwa long time.
Hakuna long time bro. Long time ulikuwa unalishwa na mzazi long time.
Walai.
Huyu jamani muongo. Huyu msema bana serious bana.
Walai, waezi ni gate.
Mimi kama kuna mtu angekuwa depressed ni mimi, si hata si wewe.
Mimi najua.
Mimi singekuwa hata mimi hata sijawahi fikiria na sidhani kama nitakuwa. Nishapita hizo level. Tulisha move on.
I do think money can buy everything.
Yes, man can buy everything.
Everything manze.
What do you mean money can buy everything? Money can buy everything.
Everything.
Yes.
Hadi life, bro. Hadi life. Money can buy life.
Sahi ukiwa na kidney failure,
Uongo.
Uongo
sahi ukiwa na kidney
Pesa
bro, money can buy life, wewe ni mjinga.
sikia, sahi kidney, sikia bwana.
haiwezi buy maisha. Nani alikudanganya?
Huyu kijana ni mjinga.
Sikia.
Wewe ndio mjinga, nani alikuambia hivyo?
Sikia.
Wewe ni mjinga, pesa
Wewe ndio
Sasa
ni buy life.
mjinga.
wanatusiana kwa podcast.
Check ame.
Wacha niongee, wacha niongee. Tulia.
Mweleze ajui.
Sikia.
Nani aliwadanganya money ni?
Sahi susikie.
Usinyamaze uambiwe. Hujui
Sahi hata
Unaniambia nini? Wewe ndio hujui.
tu jamaa.
Leo hujui ndio unakomplain matako.
Sikia, susikie. Wacha niongee, wacha niongee.
Huyu kijana juu ndio.
Sikia, bana mtulie.
Haya.
Sasa sahi ukiwa na kidney failure, sahi ukiwa na kidney failure. Bro, kama una pesa utakufia hapa kwa hiki.
Hiyo ni situation tofauti, hiyo ni situation tofauti.
Kufa vibaya.
Huyo amesema
Lakini ukiwa na pesa, hiyo si ni life, kwani hiyo ni unga?
Sio ni life, ona sio ni life.
Hiyo ni unga.
nini?
Uelewi maisha bro.
Wewe
Wewe uelewe, hata hujui maisha.
Kijana chukua kijana angalia.
ni ndio hamjui, ni ndio hamjui.
Nyamaza, huyu kijana juu. Cheki ame kame.
Ongea.
Huyu kijana ni danda. Ushasikia mtu danda?
Nadhani maisha ni ugali
Huu ni kondoo, cheki, huu ni kondoo. Unajua cheki. Unajua kondoo ukigonga usiende huko, bali inaenda tu huko, una get? Sasa huu ni baadhi. Baadhi wanakataza usiende huko, yeye anaenda.
na anaenda huko.
Bro, acha nikwambie, ukiwa na kidney failure unaweza dead, unasikia?
Hiyo ni
Utakufa hapa.
Listen, acha nikupange mjinga.
Haya sawa, hata sikia, hata
acha wewe ni
Nyamaza kwanza nikupange.
sikia, hata sasa ukiwa na cancer na una pesa za treatment utakufa.
Na una pesa unakufa hapa bro. Utakufa. So money can buy life bro.
Una option. Lakini ukiwa
money cannot buy life.
Tumia akili.
Ah, wewe mtumia akili unasema nini?
Inaweza uonagi wale wenye wale wase fulani uwekwa pengine ana lungs zake like a breathe vizuri, anawekwa kwa stuff fulani like zina support lungs zake
ako na hizo pipe juu ya pesa, mpitishe hizo pipe.
Ya pesa without money
pesa.
Wewe unadhani wanaweza kupitisha hizo pipe na una
hapo.
Bro, hiyo ni uongo bro.
pesa?
Ah, sawa, acha kuwadanganya.
Mtuambie comment section huyu jamaa ni mjinga ama mtuambie.
Huyu jamani mjinga.
Ah, guys, na joke lakini.
Hapa.
Lakini mnanibamba.
Money can buy everything bro.
But I agree, pesa inaweza saidia everything by the najua bro, acha kuniambia sijui mimi ni kondoo.
Bro, pesa. Mimi hata ingekuwa pesa bro.
Ah, sio ni kondoo juu ulikuwa unanipinga.
Sikia, mimi kama ingekuwa sijui mimi ni tajiri, sasa hizi ingekuwa mahali niko hapa. I have money.
Basi umesema wewe ni tajiri umevaa glasses.
What director anacheka.
Kumbe una nilikwambia
Ndio nasema kama ingekuwa mimi si tajiri.
Haungekuwa hapa.
Like I'm rich right now, singekuwa mahali niko. Na get. So unaona mtu kama huyu haja experience, hajashika hata 100K tu.
I got you.
Sasa anafikiria nini?
Okay.
Malaria ikimpiga anakimbilia mara moja.
Okay.
Mara moja hapo.
Okay.
Unapata.
Wow.
Sasa anaona money can't buy anything. Wewe tafuta pesa, acha ujinga.
Me, I have money.
Shika.
Me, I have money. Saizi mtu akikuuliza worth yake inafika pesa ngapi?
Tuanze huko.
Worth yake, your network like
Ati what? Network.
network ama net worth.
Network.
network. Ndio hiyo.
Huyu jamaa.
Jibu swali. Niliwaambia mwache concentrate.
Hapana, your network.
Hakuna, lazima tukucorrect. Network ni nini?
Usimwambie ni ya nini. Hebu upate your nini.
Jibu swali, achana na huyu.
Network 2GB ama net worth.
Yaani mnacheka na waambia hapa. Mnacheka cheka hapa. Kumbe yeye hata mjui.
Wewe pia hujui.
Ati tunajua net worth.
Hakuna, huyu mzee hajui, huyu hajui network.
Sasa pia hujui network.
Network.
Najua my net worth.
Sasa ndio nataka. Tuje bila tokea wapi?
Saa net worth yangu nikicombine
Ati jibu.
Bro, nawaambiaga.
nisusikize, sikiza, sikiza, nisikia, sikia.
Kumbe ni vizuri ukianza huko maswali.
Net worth yangu nikilinganisha,
Ah, kidogo before ujibu. Ah, kidogo before ujibu. You see guys, I always tell you this, eh. Naulizanga swali, ah, sasa wanani attack na ile part kidogo na unaget hata
Wacha aseme tena, usiseme.
Acha seme kwanza ndio
hawaja understand.
Wacha aseme, tulia.
explain.
Umesema tu GB.
sawa sawa, net worth yangu nikicombine pamoja na magari ziko Miami, manyumba hizo fulani, tuseme kaa 2 billion hivi.
2 billion.
Yeah.
Hey, mimi na bado sina, mimi nimesota, mimi sina wallahi.
Sa.
Mimi siwezi sema niko na net worth. Sina bro.
Inafika ngapi hata kama ni so 120?
Sina like okay, mimi sina, mimi hata siwezi sema, siwezi hata weka hiyo range. Sina, mimi nimesota.
Hata ifiki 50.
Yo, mimi sina, mimi siwezi weka net worth na sina shit.
Sema tu una.
Sina shit. Si ndio, sina, mimi sina.
Sema hata uko na 10 bob.
So mimi siwezi sema sijui ni yeah, mimi sina do bana. I don't have money. Ladies, look for Baz Noel. He is a billionaire.
This one is a billion. Umesema ni how many billion?
Tuseme 2 billion hivi. Na sijahesabu zingine, hizo ni zenye.
How do you make your money?
Koma.
How do you make your money?
How do I make my money?
Unamake aje do? Because I want to be a billionaire like you.
Kuinvest,
Kulimalima tu huko Murang'a.
I want to be a billionaire like you.
kuinvest, kuinvest, forex kidogo hivi.
Haya. Do you think forex ina pay? Ni real?
Ni real.
Ushaifanya?
Nishaifanya. Ni real.
How does it work?
Asa ni kutoa tu short tu ama?
Eh,
Kufanya?
Kutoa tu short tu, kutoa tu suruali.
Mweke mic. Ati unafanya nini?
Si ni kutoa tu suruali ama?
Unaswagwa.
Ah, si kusumbua. Sina kufunza forex hapa, cheki, kuja kuja nikufunze by the way. I can do that better.
Mimi sitaki.
Ona, kuja kwangu saa 1 usiku, saa nikufunze forex.
Nimfunze eh. Ni vizuri unajua ukikaanisha na matajiri unakuwa tu kaa tajiri.
Ah, hey, my friend, go.
So form ya forex ni kutoa ngodha then unafunzwa.
Anakukaa kwa lapi.
Okay.
Eh.
Kwani hamuna story? Mimi sijajibu swali yangu ya nini kama ni tajiri.
Tuna copy, tuna paste device.
Hamuna story. Mimi kitu nasema ni siwezi complain. Na get. Siwezi complain.
Huwezi complain.
Yeah. Sio nisha kujibu. Na pia pesa ipendi kelele. Siwezi complain. Mimi I'm good the way I am. Mimi kuna swali moja kwako.
Uliza.
Manze uijibu manze saa. Utaijibu.
Haina shida.
Kenya inatumia currency gani?
Kenya. Si ni shillings? Ama natumia dollars, euros.
Ni shilling.
Aya, let me ask you a question. Uko na sister saizi, si ndio? Then your sister ana boy mwenye ametoboa mdomo, ametoboa mapua, ametoboa masikio, hadi ametoboa kitovu.
Boy.
Anadai kumarry. Do you think he's the right person?
Si wewe ako straight. Si wewe ako straight. Kaa ndai kumari sisi.
Juu ona, let me tell you something. Unajua mimi siwezi chagulia sister yangu mwenye anataka kuoa.
According to venye unamuona, like anakuja, this is my nigga. Unaona venye demu yako anaweza kupeleka kwa familia yake.
Though mimi acha nikwambie, though mimi nitafeel vibaya, lakini huwezi chagulia sister yako mtu anataka kuoa, una get?
Bedhi unakuanga na sis.
Huwezi chagulia sister yako.
Huyu jamaa anakuanga na sister.
Uko na sister?
Huwezi chagulia
Sijawahi jua.
sister yako.
Wewe uko na sister, usiongelee sister kama huna sister.
Ni vile, listen, listen. I love maisha yangu iko private. Sawa. Hizo vitu mnaona kwa social media.
Hatujasema umtaje jina.
Mimi siwezi kubali ame kadate sister yangu.
Si ni story no.
Huo ni mdingi. Akiniuliza hivyo sana nataka sister yangu. Mimi niko na sister, bro.
Wala ni
Eh, niko na sister.
Mkubwa wako ama mdogo?
mbigi ama.
Ah, ni mkubwa wangu, una get.
Sasa
Ako how old?
But saa mbona unataka kujua miaka yake?
usicheze hivyo. Inama.
Wewe una pesa, tulia.
Ako how old? Ako how old?
Lazima umwambie ukweli.
Ako how old? Ngoja.
Cheki, tafuta pesa kwanza ndo nitafute.
Money talks, money talks.
Money talks.
Let me tell you, let me tell you.
Mimi kuleta ng'ombe mbili kwetu, bro.
Aya, tulia, tulia, tulia.
Eh. Ako how old? Nikujibu.
Acha nikwambie kitu ndio unijibu, eh?
Eh.
Funny thing ni hivi.
Eh.
Hao watu wanatusumbua akili.
Watu gani?
Tafuta pesa. Mtu mwenye unaniambia maybe nitafute pesa pia ana pesa. You see, this is very simple.
Sister yangu ako na do, sister yangu ako na do, so haizi kudate.
This is very simple.
Ako na do, ako na do.
This is very simple.
Si mi namjua. I know her better than you and you don't know her, hujai muona, si ndio?
Mi simjui, nimeuliza tu.
So look for money. So look for money first.
Me, I have money.
Oh, nice.
Me, I have money.
Oh, you have money.
Let me tell you.
Tell us your net worth.
So tuende pole pole.
No, tell us your net worth.
Tuende pole pole.
You have money, tell us your net worth.
Unataka nikuwe na kasoko nikwambie, aya sasa ukiwa president unaweza fanya nini wafanyie? Sasa iko hivi.
Swali ilikuwa ile ya nose ring. Na nini?
Yeah, you're not ring.
Tunarudi tu hapo, tunarudi tu hapo.
Okay, sawa.
Sasa iko hivi.
Yeah.
Mtu yeyote mwenye ako na, mimi nasema usiseme hauna pesa. You have money.
Hiyo yako imekutosha.
Just because, listen, just because unaona venye umevaa hivi, you have money. Venye umevaa hivi, you have money. The person who doesn't have anything anakaa tu yani msitu, bro. So always usiambie mtu sina pesa. Kitu ya kwanza usiambie mtu eti I don't have sijui whatever na whatever na umekula. You have money.
You have money.
Say niko na pesa but inaweza tu ni satisfy maybe mimi kwa situation yangu. That's the right way ya kujibu hiyo
Umejitetea.
Okay, sawa.
swali.
So nikuulize, pesa yenye uko nayo sahii, unaweza tuseme unaweza support nayo mtu mwingine? Like ushaji nini, ushaeka security, usha housing yako iko sawa, like let's say shelter. Shelter simebeba hadi security, si ndio? Like pesa yako yenye uko nayo Unaweza weka mtu mwingine tuseme.
Mi sitaki nikudanganye. Mi sijui kubrag. Sijai brag nikasema sijui
Go straight to the point. Sijasema una brag.
Sasa na explain.
Yeah.
Mi nilikwambia mi na taking time.
Okay, sawa.
Unafaa kuenda na mimi, wewe ni wewe. If you are a short term nigga, you are a short.
Sawa. Sawa, sawa. Sawa, sawa.
So unafaa kuni accept venye niko. Pesa niko nayo inaweza tu ni satisfy mimi peke yangu kwa saa hizi.
Okay.
Maybe me and my family, but I don't have enough money.
That's what I wanted. Okay.
But niko na pesa inaweza niendeleshe kimaisha yangu right now.
Thank you.
Yeah.
So me, let me go back to the question that you asked me. Mimi siwezi chagulia sister yangu mtu anataka kuoa basi. Like sasa hata kama boy amejitoboa manini, like at the end of the day hata ukimchagulia atakudanganya atameacha but hajaacha. Atakudanganya amependa huyu but hajampenda, una get. So yeye afanyi kitu anafanya, una get. Si, mimi siwezi kuja nikwambia ati achana na Amek oa basi, unaona? Na maybe anapenda Amek. Hiyo ni uongo, tutakuwa tunadanganyana. Apende mtu anataka. Yeah. Mimi nimekujibu, uliza mtu mwingine.
Haya, hebu tujibu ile ya nose ring.
Si ni hiyo tu ndio amejibu, si ndio?
Yeah.
Hiyo. Ai, sio jamaa ako tu sawa. Yes.
Hadi kitovu.
Na sasa kwani kitovu, kwani amekuja na crop top? Kwani amekuja na crop top umeona hadi kitovu?
Si umeona sasa unajua.
Umeona aje?
Sister yako anakushow, ametoboa hadi kitovu.
Na sasa kwani anakushow aje? Mimi si get history yako. Mimi sikupati.
Haugeta aje? Hii ni kitu yenyewe.
Mimi sikupati.
Listen, listen.
Bro, vitu zingine ungesema zingeeleweka, masikio, mapua, huku mdomo, hapa kwa macho inaeleweka.
Like sister yako anakuambia tu. Let's assume ni kitu yenye unaweza ona.
Anakuambia aje? Anakuambia in a good way ama anakuambia aje? Si ita depend vile anakuambia.
Ametoboa hizo vitu zote.
Akiniambia in a bad way, hapo nitakataa. Akiniambia in a good way, it is what it is. Yeah. Swali yako ndio haija make sense?
So, iko tu sawa na venye wewe umeingia ile design ya ni kama amekuja sasa umeona hapa.
Haija make sense.
Lakini kitu yenyewe ni kama unaweza ambiwa na msee huyu manze ametoboa punani.
Si ndio sasa?
Punani yake ameweka ring. Umeambiwa unajua kwa nayo but hujaiona, si must uone.
Si mi naweza taka nione, juu nataka kuona hiyo kitu.
Eh, si ndio sasa?
Mi naweza taka nione.
Sasa unaenda kwa kitovu unataka kuona. Unaenda kwa punani ya beshte yako unataka kuona
Hapana, kama
Si ni ade mama.
alitoboa.
si ni adem mama. Si ni adem.
Si ni ya dem?
Si naenda kuona. Kwani
Si ni dem?
Sasa kama ni beshte yako pia unataka kuona.
kuna shida?
Si ni dem?
Hapana, si nataka kuona nione si ni dem bro, si bora ni dem.
Si ni dem bro? Si ni dem? Kwani boy?
Kwani boy?
Na mwanaume.
Ah.
Mwanaume na kwa sababu mwanaume anatoboa je matako, unaenda kuona
We, by the way, kuna binguni. Mimi naamini hakuna binguni na hakuna hell. Hapa ndio binguni na hapa ndio hell.
Huyu jamaa ashindwe. Ngoja.
Ah, si ati naamini, sijui, like nauliza na I think nafikiria hiyo kitu.
Kuna mbinguni na kuna hell.
Ushaenda huko?
Acha nikwambie.
Sa hebu nieleweshe by the way. Shika mic.
Mbinguni hakuna mtu ashaienda akarudi akatuambia venye mbinguni kunakaa, si ndio?
Ah.
vile kuna
Hakuna mtu mwenye ashaienda hell akarudi akatuambia hell kunakaa hivi. But we believe since tukiwa
tunasoma kwa nini, kwa scriptures, una get?
hata sisi tukiwa wayoung ni kitu yenye kuna watu wanaamini there's no God. Me I believe there's God. Kuna God.
Yeah, there's God.
Mi na believe ni venye sasa God aliweka ile zania if you die huwezi come na some information kuambia wengine kuko hivi.
Wewe umeenda hivyo eh.
Sasa hakuna mtu mwenye ashai kuja akatuambia siri akatuambia wadau uko hivyo kuko hivi ufai kufanya hivi unafaa hakuna mtu anajua. Sisi wote tunafata mambo ya Biblia.
Kuna ule Yesu wa sijui wapi, wa Kakamega huko.
Tangoreti sijui nini.
Yeah, huyo Yesu alisema alikufa na akarudi.
Not in a bad way. Mi naamini sana na respect watu wa church. Mi mwenyewe ni mtu wa church. I do pray every day.
Unajua kuna msako TZ.
But
Niliona kwa Daylan nini hizo updates. Jamaa alikufa mara 6 akaamuka bado.
kufa ya kwanza wakazika.
Mara alikufa ya kwanza wakamweka kwa jeneza akaamuka, watu wakakimbia.
Ya pili.
Ya pili hivyo, ya tatu, si ati zikifuatana after some years, some years. Na msadi watu wakatoroka. Sasa anaishi kwa msituni. Sasa hata hawezi andikwa job. Hadi hiyo ya mwisho wakadhani sasa amekufa, akalala kwa freezer 3 days. Akapelekwa kuzikwa, akaamuka manzi. Wakamchomea kwa nyumba, wamuua kabisa, akaamuka bado. Sasa watu wanashangaa, huyu ni ghost ama huyu ni nini? Unajua vitu zina happen kwa hii dunia, mimi siwezi, sijawahi get.
But kwa kuamini kwangu mimi nikiweza pewa story kaa hiyo, mi na believe ni ule mtu amezoea sana kutumia madawa.
Basi.
Walai. Unaona mambo ya uganga uganga hivi?
For real.
Ah, wewe toka.
Bro.
Inaweza kuwa amerogwa ama
Acha kurogwa.
Amerogwa, ushairogwa
Kurogwa tena. Kurogwa utakufa na uende bwana.
ati mimi nakuroga usikufe.
unaweza rogwa ukuwa unatembea kaa Kane. Si lazima
Sikia, hapa sikia. Huwezi kuroga ukufe tena urudi.
Eh, si mimi ningekuwa naenda waniroge nisikufe.
Kila mtu angekuwa anarogwa. So mimi na believe ni mtu mwenyewe maybe alikuwa anatumia madawa sana like hizi dawa za urogi.
Madawa gani? Huyo jamaa but unaweza pata tu jamaa ni angel bro.
Mi I believe urogi ina proceed. Urogi iko. Angel.
Mara sita.
Angel hawezi bro.
Ulale kwa freezer.
Malaika anakuja in a good way.
Freezer ya ulale kwa freezer ya mochari mara tatu, siku tatu.
Ona, nikuulize. Ni ukweli, nilisikianga hii nikiwa high school, una get. Nili like sasa huu ni unajua mimi nilifanya CRE, mimi sikufanya physics. So mwalimu wa CRE like sasa unaona vile tunapigiwanga story, una get. Sasa hiyo free lesson. Ati unasikianga Garden of Eden. Ati hakuna kitu inaweza pita juu yake. Ni ukweli? Kama ushasikia kitu kama hiyo.
The Garden of Eden.
Ati hakuna kitu inaweza pita juu yake. Ati ni kama spark, una get. Like kama tuseme hata ndege
Garden of Eden ilikuwa place ama?
silikuwa place pali Adam na Eve wali nini, si ndio?
So hakuna mtu mwenye anaweza?
Like hakuna kitu yote inaweza pita juu yake. Like imekuwa fence, una get? Hakuna like ikipita hivi juu yake, like iko na spark, like sijui inakuvuruta. Mimi nasikianga hivi sijui ni kama ndege.
Uongo.
Ati ndege izipita juu yake.
Huko kwanza ni wapi?
Hata sijui iko wapi Garden of Eden. Inakuwa wapi?
Garden City.
Acha nikwambie. Garden of Eden
Utapata ni Garden City.
ni mambo ya Bible. Na sidhani kama kuna real binadamu aishaipita hapo. Maybe hizo ni research hizo zenye walifanya kama zile za
Like cheki. Ni tu iko kwa nini? Iko kwa country bro. Ni kama
ni kama Bermuda Triangle.
country, unasikia?
Ni kama Israel, ni kama Egypt.
Iko tu country ingine tu bro, but sasa ni kama cheki, ni kama unaona Garden of Eden kuna rivers zimepita nini ndani yake, una get? Tuko na inasema river? Hata mjui.
River Yala.
Red Sea.
Ni river Tigris and Euphrates. Mlisomanga hizo vitu.
Tigris ndio.
Zimepita hivi katikati yake. But sasa let me tell you something, iko country ingine na hiyo country watu wanaendanga hiyo country, una get? So hata Jerusalem si watu wanaendanga.
Iko hapa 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 hapa.
Watu wanaenda bro, hadi Egypt watu wanaenda. Na vitu ngapi zilifanyika Egypt, Jerusalem kwa Bible, si ziko? Watu waenda kwa hizo countries. But sasa mimi nasikianga eti hapo ndo huwezi karibianga hapo. Sasa sijui kama ni ukweli. Go and Google, tell me in the comment section. Tell us.
hizo sijui sijaki kuropoka hapo mdomo vitu zenye sijui nianze kubobwaja. Kuna swali ulikuwa umeuliza ati if kama kuna heaven na kuna hell.
Gani? Hell.
Mimi na believe kuna heaven na kuna hell.
Na kuna hell.
Mimi na believe.
Hata mimi na believe manze.
Dunia itakuja kuisha.
Wewe ndio utaisha.
The coming of the Messiah bro. Soma Biblia.
Hakuna cha Biblia ya dunia kuisha. Wewe ndio utaisha.
Let me tell you something.
Sasa kama una doubt Biblia
Mungu si doubt Biblia.
Nikuulize kitu. Tulia, tulia nikuulize. Tulia.
Uliza, uliza.
Acha kunipinga bro. By the way mimi nakuanga tabia mbaya lakini napenda God pia sana.
iliandikwa huo Mungu akirudi, vile unaamini kuna heaven na hell,
Imeandikwa kwa scriptures. God anatuongelesha through scriptures bro.
Mimi sijakataa. Mimi kitu nimesema, huyu jamaa amesema aje, unaamini Biblia ni dunia itaisha, nikamwambia wewe ndio utaisha.
iliandikwa. Si ndio tunakujibu sasa.
Utazaa watoto wako wakufe.
Sawa, wacha nikujibu.
Ehe.
Unaona vile iliandikwa hivyo, dunia itarudi. Na ikirudi wa kusema ati wewe ukikufa ndio yaani dunia itaisha. Na ikiisha wa kusema ati
Wewe ukikufa umekufa, si ndio?
alisema iliandikwa hivi, akirudi vitu zilizokufa, vitu zilizokufa zilivyo nini zitarudi zikuwa uhai, si ndio?
Akirudi zinaisha. Ndio zina si ndio? Ati unajua Baza
Ama iko hivyo?
anasema ati yende ati niseme mimi ndo nikikufa, sasa dunia imeisha.
Ati dunia yangu.
Bas.
Ya kwako, si kwa dunia imeisha.
Like let me tell you something.
Sasa wewe uliget nini?
Bas, wewe kuna kitu uliget.
Si ulipata nini?
Acha niwaambie bro. Mimi siari nimekuwa mngore sana. La sasa acha niwaambie.
Ah, huwezi kuwa mngori na ujinga.
Na naweza waombea hapa hata saa hizi mambo ya happen. Nikisema ni mambo, but the reality is dunia bro.
But let me tell you something Bas.
Wacha
Ukikufa saa hizi dunia yako imeisha. Unaona saa hizi ukikufa yako imeisha.
Imeisha.
lakini unaona, to be honest, sikia.
Sasa tuna believe iliandikwa itakuja ku happen na tujui ita happen lini. But in the real sense
No one knows. Hadi pastor jui bro, hadi maprophets wajui.
Walisema after 100 years.
Wajui.
Unajua dunia inaelekea kufikisha 100 years. Unajua hivyo.
That's why there is shit zina happen huku nje.
There's shit, there's gayism, there is lesbianism.
Kuna mabombom zinalipuka huko mainje nini, dunia inakaribia kufika 100 years.
No, like let me tell you something, Baz. Acha nikwambie, unaona hizi vitu zinafanyika, sijui gayism, lesbianism, hizi ni signs of world kuisha.
Hizi ni vitu ziliandikwa na kitambo walikuwa wakiambia wazazi wetu wenye wako walikuwa wanaambiwa ita happen, wanaona mwanaume atakula mwanaume mwingine.
Zitakuja kufanyika. Zitafanyika.
Saa hii iko.
Inafanyika. Walisema this thing like zitakam ku happen, bro.
Saa hii toa ngoja nikufunze forex.
Na sasa hizi but sasa hizi zinafanyika, bro,
Jamaa anataka kunidungunyua huyu.
Saa hizi na happen, manzati siamini.
zinafanyika.
Hata mimi time nilikuwa mdogo bro, hakukuwa na ugay, wallahi mbele ya Mungu.
Haya, haikuwa
Hata kama ilikuwa chini ya maji
chini ya maji.
But the gayism nimejua
mmoja mmoja.
But sasa imekuwa exposed.
niki.
Expose. Hapo mimi mademu wako wamebeba beba mahaga hivi, sikuwahi waona, nimeanza kuona hao mademu tu bro.
Unaget?
Hao mademu nimeanza kuwaona sijui hadi nashangaa kwani kuliendaje.
Hizi ni signs, bro. Like unaget? Yeah.
Ngoja. Nilikuwa nataka kukuuliza nini? Aya, umenichanganya.
Haujui, hauna swali. Yaani tumekumaliza.
Umenichanganya, wewe umenichanganya. Mambo ya ku oh, hiyo story ya kujua mambo ya orgasm ni nini. But then nikiwa myoung, sikuwahi jua there's something like that in exist.
Yeah.
Hizo vitu kaa hizo nimezijua nikifika Nairobi, unajua mimi
Hizo
Na ziliandikwa. Sisi vitu ziliandikwa bro.
Sisi kwa scriptures, bro, ziko.
Sasa hizo ni vitu unaona dunia kuisha.
hata kunyonga.
hizo
Hizo shit zote
Bro,
ni vitu za Sodoma
ziko.
hizi vitu ziko kwa scriptures.
and Gomora.
Kuna mse alipasua mtoto kwa Bible. Alikula mtoto pale kwa Bible, aliandikwa huko.
Na kwa nini?
Akamwaga nje akakufa.
Kumwaga nje kwa Biblia.
Hakuna withdraw, hakuna, si ndio? Hakuna ku withdraw.
Oh, ndio kwa maana ulisema wewe umwagangi nje.
Unamwaga tu ndani ameze pitu. Unajua unaweza mwaga nje.
Ngoja.
Amesema
Check hiyo.
Bro, unaweza mwaga nje ukufe. Kwa Bible waliandika kuna mzali mwaga akakufa. Nje alimwaga nje.
Sasa ni poa atumwage nje, umwage ndani ya meza pitu, but tusimwage nje. Juu Mungu anakataa.
Usimwage nje. Usimwage nje. Inakataa kwa Bible bana.
Mungu anakataa pia watu wasivae CD.
Sasa CD ilishaikuwa kwa Bible.
Sasa pia wanakataa. Tuseme hiyo pia inakataliwa.
By the CD ilishaikuwa kwa Bible.
Sijui.
Hakuna hiyo shit bana, watu wakulane maji.
Wewe unavaanga, si ndio? Unavaanga CD.
Protection ni lazima.
Sasa wewe umefanya dhambi.
Sasa umefanya dhambi.
Wallahi mimi nakushow. Ufai kutumia CD.
Ni sawa, ni sawa.
Acha kwanza leo.
Lakini Samu anatudanganya. Samu alisema Sema dungunywa bure.
Sama na dungonyoa bure.
Yaani dakika 5 hii kitu inakuwa friction, inakuwa high, ashamwaga na dakika 5. Alafu saa hizi wewe bwana acha kutubeba ujinga bwana.
Ashamwaga bure. Hata ukimwi hawezi pata.
Acha kutubeba ujinga.
Hey, let me tell you something. Everyone anatumianga protection, bro.
Mimi sijawahi tumia.
Unless
Wallahi mbele ya Mungu sijawahi tumia CD.
she's your wife, bro.
Sijawahi tumia CD. Mimi naweza kushow. Hata unaweza uliza mademo wote nimedini.
Do you think ni right?
Ndio maana unakonda, bro.
Si nakonda nakukondea umbwa. Nakukondea.
Wewe kila mtu anakondeanga tu, wewe ukondangi. Duno unakondanga lakini ni ile hatuongeangi.
Lakini hatuongeangi. Mwage mwage nje man. Unajua hizo vitu pia kumwaga ndani na kusaidia kunonesha huo demo anakuwa na hips.
Basi nikuulize.
Tumob.
Nataka niulize, you prefer sex before marriage or after?
Hizo vitu za sex hizo vitu.
Wewe unaweza hizo vitu zimeulizwa, wewe unaweza.
Hizo vitu za watoto.
Hizo vitu za watoto nitolee mkono.
Mimi acha nijibu.
Bro, hii ni kama interview, si vitu za watoto.
Hizo bro.
Nini bro, umedinya mademo wangapi bro?
Nimekuuliza swali. Okay, mimi nimekuuliza swali.
Uko na body count kaa chuani sasa alafu unatuambia.
Alafu natuuliza swali kaa toka.
Kama nilidinya sister yako ndo niambie umbwa.
Acha nijibu hii.
Ni?
Kwa binadamu wa kawaida hiyo ni impossible.
Basi anapanua tu mdomo.
Hiyo ni impossible juu ya lust.
Wewe mbona kisha unawaka?
Alafu kwa binadamu wetu wa kawaida.
Hiyo ni impossible juu ya lust.
Ngoja. Sawa.
Lazima hiyo ni impossible.
Ati?
Yaani ku sex before sex after marriage hiyo ni impossible kwa sisi like binadamu wa kawaida.
Ni uongo bana. After marriage nini?
Unaona?
Ni impossible ama possible?
Ni impossible.
Before marriage ama after?
After yani sex before nasema nini?
After marriage
After marriage.
Sex after marriage ni impossible
ni impossible.
But do you know some people keep it?
because of lust.
Do you know some people keep it until that marriage
Hao nanga hormones.
Wewe ulikeep, wewe unajiongelelea.
Hao na hormones.
Hormones gani? Kila msana anakuanga na hormones bana.
Ai wapi hao na
Wewe unaweza.
Wewe unaweza.
hormones?
Azi mimi na siwezi. Like mimi nilikuwa nauliza swali vile wote wewe pia unatuuliza swali.
Sasa wewe unatujua vizuri.
Sasa mimi nikikujibu acha kuwaka because wewe
Huyu jamaa anatujua vizuri.
Mimi sijawaka.
unanijibu na mimi nimetulia.
Sikia, Sam, unatujua vizuri.
Huyu msana anasema sikia.
Sasa kwa nini utuulize swali kaa hiyo?
Huyu msana anasema eti niko na body control. Nilidinya sister yako.
Sasa sikia, ndio nimesema.
Nilidinya sister yako, nilidinya sister yako. Kama nilikudinya nikadinya sister yako ndo niambie.
Unaona mimi nikikujibu, unaona venye unajibu unatulia. So tulia tu, usianze mambo ulidinya sijui.
Azi. Azi.
Una sasa
Haya.
Haya, sawa, tuende.
mi
Haya. Aha.
yeah, nishamaliza.
Mimi niko na swali.
Uliza.
Uliza.
Do you guys believe in reincarnation?
Hiyo ndio.
Kama kajaelewa.
Walai, walai. Ah, wewe umeelewa?
Mimi sijaelewa.
Hey, sijageti, what is that, man? Rain what? Mvua ya nini? Mvua ina crash.
As in reincarnation ni unakufa alafu unazaliwa tena. Si kaa wewe but kwa mwili ingine.
Hiyo ndio kitu tulikuwa tunaongelea jana na mkuu.
Kwa mwili ingine lakini una tell story place ingine lakini unasema mi unajua mi by then nilikufanga kitambo kuli happen hivi na hivi na hivi.
Na place ingine.
Na alafu watu wakiinvestigate unapata ni true, huyo mtu ashaikufa na alizikwa mahali fulani wa fulani na anataja mabeshte wake.
Acha nikujibu venye inakuanga.
Inaitwa rain.
According to venye mimi najua. Iko hivi.
Reincarnation.
Ukikufa saa hizi kuna sijui ati cha mtu mwingine kaa wewe. Watazaa tu mtu mwingine maybe kichwa inafanana kaa wewe. Waseme
Wacha kuongea ni kama uko na experience. Wacha kuongea ni kama wewe ni minister wa hizi vitu.
bro,
Wacha ujinga. Mimi kitu nasema ni kama anaongea ni kama yani no, I know.
aki anani sikia. By then ni ukweli.
Bana, acha nikwambie.
Hakuna chati hii.
Sikia, acha nikwambie. Ukikufa saa hii, sisi hatujui. Mimi sijui. Hiyo nani kitu nasemanga tu kweli.
Nilikuwa nakuja kwa point.
Point gani? Mimi usiniambie point yako.
Nilikuwa nakuja kwa point. Na nimeanza tu vizuri nikasema ukikufa saa hizi hakuna cha sijui mtu mwingine kaa wewe. Ni kichwa ama miguu ama tumbo ama uso ama uweusi.
Sababu ya kusema hivyo ni juu actually kuna watoi wengi wamehojiwa huko hivyo US nini mahali fulani, wanaulizwa like yeye ana retell story yake how she died.
Leo umepiga lu. Sijui nikialia hapo.
Anasema, "Hey, me I was a pilot, nilikuwa pilot, so like nilikufa like in 19s, so like ilikuwa tumetumwa for a flight hivi," like una get.
Sawa, acha nikujibu hiyo swali. Huyu hawezi kujibu bro vile unataka. Wacha nikuambie, unaona hiyo shit ni ukwe?
Ni ukweli.
Kuna possibilities.
Wacha kudanganyana.
Kila kitu inaongelewa ama movie yoyote ushaiwatch, either hiyo kitu ilisha happen ama itakuja ku happen. Story na aliens, story na vampires na hizi zinaitwanga aje? Zombies. Hiyo kitu itakuja ku happen bro. Lisemwalo lipo na kama halipo laja. Mimi nishamaliza.
Aya, ukweli mimi nakuunga mkono lakini nakataa tena.
Si niunge mkono.
Nakataa because
Sasa unaniunga tena unakataa. Jamaa.
mimi leo niko tu against nyinyi.
Wewe utaunga.
Sasa iko hivi. Yenye amesema ni right. Vitu kama hizo, but kuna vitu zingine haiwezekani.
Unajua aliens zina exist?
Najua sijakataa.
Haujui.
Ulijuaje?
Aliens zina exist bro.
Ulijuaje?
Bro, soma vitabu, soma vitabu, soma storybooks nini?
Apart from movie. Bro, somange story.
Aliens
Sema ni movie.
Eh?
zina exist, aliens zina exist juu ukiangalia hadi most nini vitu kama
Aliens zina exist.
Through movie.
area 51 imeprohibitiwa watu because of wana investigate bado wana nini hiyo teknolojia yao, ndio maana unapata in
Three movies na stories ndio.
Movies na story aje? Do you believe, sikia,
real ndio maana una
Wewe ushaiona alien?
do you believe saa hii unaona, si unakumbuka 2013 tuliwatch movie ya robots bro.
Uliwatch nani?
Mi
Sawa, wewe okay, utaki kusikia movie ya robots zilikuwa but robots hazikuwa yote.
niliona kama ya robot 13 kitu kaa hiyo. Hiyo
Sasa do you believe robots ziko China zina serve wase kwa hotel, kwa restaurant?
Ziko.
Sasa wewe bro soma, wacha tu kaa hapa YouTube.
Acha nikuambie. Let me tell you. Let me tell you. Robot na alien,
YouTube.
You see here on YouTube.
robot na alien ni vitu mbili tofauti.
Alien.
Robot na alien ni vitu mbili tofauti.
Ah.
Na jokes, wacha ujinga.
Toka.
Alien.
Wacha ujinga.
Ati alien.
Nini alien?
Una joke hili.
Wacha ujinga.
Ati robot na alien.
Ndio narudia mara mbili.
Robot, sikia, sikia, sikia. Robot na alien.
Acha
Yeah.
Acha ujinga.
Guys, na jokes.
ujok.
Sasa jokes, uko ndani yangu.
Ujok.
Uko ndani yangu.
Ujok. Ako serious.
Uko ndani yangu.
Wow, joke.
Sasa ulie, sulie.
serious.
Sulie sasa. Mlie, mjinyonge.
Wacha nikwambie. Hizi shit bana zina exist.
Juwezi niambia train sahi train inapita hadi katikati ya mountain.
Hey, mimi nakushow.
Tena hizo vitu zimejengwa. Nimewaambia hivi. Bro, mimi nawaambia hapa mnanipigia mdomo. This thing vitu most yenye mnaona
Wewe una believe kuna barabara China inapita chini ya ocean?
hizi ni vitu zimejengwa.
Barabara.
Naziona tu, mimi sijawahi enda huko.
Na si wewe ujenge kwenyu, wewe ndio ujenge tu wenye inapita chini ya daraja.
Ziko, sikatai zimejengwa, mimi sijawahi enda.
But see, the same way venye yeye anasema, venye wewe unasema mambo ya robot.
Na hiyo ni kitu unaona, unajua kwa nini nimekupea example ya barabara kupita kwa ocean?
Ni kitu tu pia umeona kwa movie, bro.
Hiyo ni kitu msee alikaa hivi chini akaimagine kitu kama inaweza happen na akaimake it ika happen because ako na uwezo. Kuna msee alikaa hivi chini akasema mimi naweza andika script kitu kama marobot kinatembea na machuma hivi nini nini na ikuwe movie, na akatengeneza movie na watu waka act na ikasell. The same way movies zinapeana ideas, hizo ideas zinakuja zinatokea zinakuwa nini? Una get, zinakuwa in real, inakuwa reality. Sasa wewe huwezi pata. Wewe una watch YouTube.
Unaona hizo vitu zote, unaona vitu zote. Hizo vitu zote nazijua, ni venye najua, ni venye najua.
Haujui. Haungekuwa unapingana, si ndio? Hakuwa anapingana.
Aweka mic hapa, aweka mic hapa nikwambie sasa. Hizo vitu zote najua, the problem is siungani nazo most of them because ni vitu zenye pia mimi nimeona tu kwa movie venye wewe umeona.
Shika.
Unaona venye umeona tu story.
Nimewachi na wewe.
Unaona venye umeambiwa story. Hivyo pia mimi ndio mimi nimeambiwa. So mimi sikuziamini.
Shida bas
So ukisikia nikipingana, listen.
anadhani tuko page moja. Mimi si uko page moja na wewe.
Sikia, sikia. Si ndio nasema pia uko tofauti na mimi.
Wacha nikwambie, mimi sikuwatch vile uliwatch.
Uliambiwa, ulisoma.
Sikuambiwa. Yaani hizo ni vitu nimefanyia mimi mwenyewe research.
Ah, ulisoma.
Unapata?
Unatubeba aje kama matako zako bwana.
Kwambia watu bro, nimekwambia watu wa YouTube waezi get.
Hizi
Maybe watu wenye wana watching Netflix, like una watch movie YouTube.
mtakataa tu na mimi lakini mimi niko tu right. Mtakataa tu. Aya. Mtakataa tu lakini mimi najua niko right. Director, in how many minutes? 42.
Ah, iko mbele.
Sasa iko hivi, acha tu niwaulize one question then we finish the video, eh? Ni nini yenye una miss ukiwa mtoto ulikuwa like ni nini yenye una miss utotoni mwako ama utotoni wako? Sijui utotoni wako ama utotoni mwako. Whatever.
Mi hakuna bwana. Na miss nini?
Kuna kitu una miss huko wangu unafanya ukiwa mtoi?
Na miss ni hakuna kitu na miss. Nilikuwa mtoi, nilikuwa mjinga tu, nilikuwa nateseka, napigwa pigwa tu hapo.
Ukiwa mtoi, nini ulikuwa unafanya fanya fanya? Ukiwa mtoi sasa unateseka aje na wewe ni mtoto?
Mimi siwezi miss kitu.
Cheki huyu msee.
Food ni ya bure bro.
Food ni ya bure wapi?
Saizi Yesu ulikuwa unanunuliwa food, saizi nani anaweza kununulia food?
Acha ujinga. We, sasa nishakuwa mtu mkubwa ndio tena nasema siwezi tamani kuwa mtoto. Hakuna kitu na miss. Mimi wacha nikwambie hata jana kitu nilifanya, mimi si missingi kitu. My ex siwezi wa miss.
Okay.
Siwezi miss shit yoyote.
Ex na watoto inaingia.
Okay.
My ex ni vitu zilizopita.
Achana hao wajinga.
Waezi get.
Hawezi get.
Bro, listen, listen.
Siwezi miss.
Swali nauliza vizuri.
Huyu anataka niseme nimemiss tukicheza watu wadogo.
Sikia, sikia. Swali nauliza tu vizuri. Ukiwa utotoni unaweza kutuambia ex wako last.
Hakuna kitu tunaweza miss.
Hapo ndio nasema nothing.
Hakuna.
Tulia, nafika kwako, wewe tulia. Time yako inafika.
Hakuna. Ndio nakwambia shit yoyote siwezi miss.
Aha.
Unaona as long as tumeanza hii podcast saa ngapi? Simu sina. Tuseme tu saa 9 dakika 50.
Saa 10.
Unaona hizo maneno zote nimeongea ama shit yote nimefanya hiyo time. Hakuna kitu na hata hakuna kitu na miss. Mimi ni huko mbele nikienda. Wewe kama una miss vitu rudi huko. Wewe sasa una miss ex.
Mimi. Okay.
Bombo kila una mix ex.
Ati na mix eggs.
Unamaanisha una miss sex ama ex?
Una miss ex. X X.
Ayo na mix eggs.
Sawa, una miss ex. Una miss ex. Una miss ex. Eh?
Ex bwana, sasa una miss aje ex bwana?
Ai bwana.
Ex watu walituma na shetani kukuja kutuharibia maisha bwana. Sasa
Sasa si umenipata sasa.
but swali yangu ilikuwa inauliza tu mambo ya utotoni because
Utotoni to be honest mi si miss anything utotoni. Mi yani naishi tu manzee.
okay.
Kuna tu vitu zenye sasa siongei. Ah, sawa, endelea. Endelea.
Ongea.
Endelea.
Siko kwako.
Ndio nasema unaona vitu zenye nilikuwa mtoi, zenye nilikuwa nafanya. Mimi nilimachua nikiwa mdogo sana, una get? So sijai kuwa na hiyo sijui oh nini nini za utoto mob nini. Kani kupasua madem nilianza kupasua nikiwa tu hivyo tu mdogo. Sasa nitamiss nini surely?
Okay.
Hakuna.
Okay. Sam.
Ah, mimi hakuna, si nishasema hakuna.
Maybe ningekuwa mtoto nikiwa tajiri ndio ningemiss pesa zangu nikiwa mtoto.
Okay. My guy.
Mimi zile game za gizani gizani hivi, zile fulani za brikicho hivi kiasi kiasi.
Huyo hakuenjoy utoto wake, arudi huko.
Alimiss kukula makamasi.
Ai wapi?
Walikuwa wanakula makamasi.
Kuna denge alikula makamasi hadi form 2, form 4. Si alisema hapa.
Kula makamasi hadi form 4 hadi uni.
Ai, huyo naye.
Na lamba na zin. Huyo dem lakini anakuanga sawa.
Siku hizi watu wanapeana hadi simu tu juu ya pesa bwana.
Manze.
Anyway, I love you so much guys.
Lakini bado unapeana simu tu.
Dunga hapo comment yako pale kwa comment section.
Kama ulikuwa unataka kujiingiza cucumber huko.
Who do you think is right? Who do you think is wrong? Cucumber. Cucumber ni chakula poa unakula bwana.
Ulikuwa unataka kujiingiza kwa mkundu.
Ulikuwa wapi ukiona?
Hapana na jokes.
Ulikuwa wapi ukiona?
Funga show.
See you in the next video. Niambie who do you think ako right in the comment section na nani una feel ako wrong in the comment section.